Say hi to your people.
Asante sana Your Excellency the Deputy President, Waziri, PS, Mheshimiwa Lugoko hapa, ak biik tugul chemi yon kikatkei chamgei. Ochamegei. Nione makofi ya Deputy President. Mnampenda hamumpendi? Mnapenda rais hamumpendi? Asanteni sana Deputy President, karibu nyumbani. Hapa ni kwetu, tunakukaribisha na tunakupenda sana. Asante Bwana Deputy President kwa sababu ya ile support ambayo unatupatia mtoto wetu wa nyumbani President. Tangu uingie kama Deputy President tumeona hata ameongeza kilo. Kweli si kweli? Yeye ni noma si noma? Fire si fire?
Haya.
Yeye ni profesa, mnamjua. Yule mwenye alikuwa pale, ule jamaa mkabila, alikuwa mtu wa chini sana, hata tulikuwa tumeona aibu kama Wakenya. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana kwa ajili ya kazi ambayo unamfanyia. Ya pili, Mheshimiwa Deputy Rais, sisi tunashukuru sana kwa sababu ile manifesto ya president wakati ule ya bottom up, ya kuinua mama mboga, boda boda, wewe umekuwa umeshika steering kama dereva ya kuendesha ndio watu wakuwe empowered. Mwambie president tunashukuru sana, na hata siku ya leo tumeona pale State House yeye ameset mfano mpya kwa kuempower watu 15,000. Tunamwambia president asante sana. Mheshimiwa Deputy President, sisi tunataka kukuhakikishia kuwa sisi tuna support broad based government. Muna support amu support?
Tuna support
Tuna support ile kazi ambaye president anafanya pamoja na Raila Amolo Odinga, sio?
kabisa.
Tumeona watu wengine wanajifunza siasa. Mtu kama Sifuna, yeye akisema hana haja hata na maendeleo, anasema ako na haja President William Ruto aende nyumbani. Anaenda nyumbani. Yeye ni tu, nione tu term ya president.
Very good.
President wetu lazima akue two term. Hakuna mtu anaenda one term, si ndio?
Yeah, usiseme ile kitu.
Tunataka kusema asante sana. I just have a word for Rigathi Gachagua. Ametembea Kenya hii akichafua, anachafua wajumbe, anachafua president, deputy president. Ameona haitoshi, ameenda Amerika. Mheshimiwa Deputy Rais, tafadhali. Na Kipchumba Murkomen ako hapa kama waziri wa usalama. Huyo mtu akishuka JKIA ashikwe. Ashikwe asishikwe? Hawezi enda akiwa nje ya ng'ambo aongelee maneno ya Al-Shabaab. Inamaanisha yeye anawajua, si ndio? Aende aandikishe statement aseme anajua wale watu wanachafua Kenya, si namna hiyo? Maana Kenya sisi tunaishi kwa amani, tunataka amani, na ukabila yake akishuka ashikwe, awache kuchafua taifa la Kenya. Ya mwisho, sisi tunataka kusema asante sana Bwana Deputy Rais. Mimi niko kwa ile kamiti ya security. Ile wakati ulikuwa Deputy President ulipambana sana.
Yeah? Ile wakati nilikuwa deputy president. Nilikuwa Minister of Interior. It's okay. Bado niko area.
Asante sana. Ile wakati ambao ulikuwa CS wa Interior ulifanya kazi mzuri sana, na tumeona Waziri Kipchumba amekuja ameendelesha. Na wewe na Kipchumba, Bwana Deputy Rais, wewe hauachani na yeye. Tumeona nyinyi ni twins. Mumeona? Mumeona hao ni mapacha? Mumeona njia yao ni moja? Wacha tumalize ya president ya two term, sisi tutapanga nyinyi kuelekea pale 2032. Mnasema ukweli? Mnakubali hiyo maneno? Pia mheshimiwa, tunataka umwambie president asante sana kwa ajili ya watoto wa area. Tuko na watoto wawili hapa, Mheshimiwa CS na Mheshimiwa PS wa Treasury. Unajua katika taifa la Kenya, Elgeyo Marakwet tulipata heshima yetu, tukapata CS wa Interior na PS wa Treasury, anafanya mambo mazuri na makuu katika area. Anafanya afanyi?
Anafanya.
Na tunataka president arudi, ndio status quo ya wale watoto wetu ibaki namna hiyo.
Yes.
Kila mtu abakie kiti yake, si namna hiyo?
Tos mauna hata nye? So mimi sina mambo mengi, nataka tu niseme raia, wacha deputy president aone two term ya president.
Two term, two term, two term, two term, two term.
Simweke onde soko mnyei two term ya president, two term ya deputy president, two term ya mama county, two term ya Mheshimiwa Sonko, two term ya governor, two term ya senator na two term ya MCA.
Two term, two term, two term, two term. Two term, two term, two term, two term. Two term, two term, two term. Two term, two term, two. Two term, two term. Two term. Two term. Haya.
Naona hawa ni wanoma sana.
Noma kabisa.
Asante na tunakupenda sana.
Fanya ile kitu. Afanye asifanye? Afanye asifanye? Nimekupigia debe sana, fanya ile kitu.
Hata mimi.
Ala.